Ametenga siku ya leo. Nimekanyaka mahali wanaita namna gani? Chepkaka. Niliamka saa 11 ya usiku, kama moyo wangu unasema tu niende Chepkaka, na nimekuja kweli ni Chepkaka. Haleluya. Kwa hivyo kabla niendelee, niko na mwenye amechukua runinga ya Pendo TV akuja asalamie, nami niwaambie jina na tuendelee kwa dakika 30 tu. Dakika fupisha itakuwa dakika 5 na iwe smart. Uso yako ndio itatengeneza nimaliza haraka. Ukikujana uso nitaendelea zaidi. Karibu. Karibu salamie mkutano. Wewe tembea na mtoto na mfiche. Wasalamie. Najua hawapendagi kuonekana huko, wasalamie tu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mwenye Kenya, natoka pande za Kakamega na mimi ni mpiga picha wa Pendo TV na pia yule program director wa Pendo TV. Nimefurahia kutumika nanyi siku ya leo na mkitukaribisha wakati mwingine tena, tuko radhi kurudi. Asanteni, mbarikiwe.
Wamekupigia makofi hata wewe wapigie. Sawa. Nami kwa majina naitwa Reverend Simon Malenya. Amen. Na sio Wapendo amewasalamia. Naye anaitwa Catherine Sofia Malenya. Haleluya. Wangapi huwa wanaona Pendo TV? Mbarikiwe sana. Tunaenda kwa kitabu cha Zaburi 118 mstari mdogo ni 13. Naenda tuko hiyo ni waimise tu, alafu naenda kwa Korintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi 8. Tuko pamoja? Hiyo sauti ni scout wamefanya kambo hapo. Wacha waendelee na kazi zao na sisi tuendelee na kazi ya Mungu. Mwenye amepata, niliona hapo wasomaji wazuri. Karibu. Kuja huku mbele usome. Wenye wanakudharau wakuone kwa TV.
Yes. Tunasoma neno la Mungu katika Zaburi 118 mstari wa 13. Biblia inasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Simamia hapo kwanza. Amen. Nataka utulize moyo wako. Wewe mpendwa mwenye unatazama Pendo TV, tuliza moyo wako. Kwa ajili wakati unazaliwa ni wengi wanakuja mahali mama amekulea wakuangalie waone uko na afya gani. Na wengine nao katika Ukristo wakati unafanya huduma wanaangalia unafanyaje kazi ya Mungu. Lakini nataka nikwambie hawaangalii tu wako na mawe tu, mawe watakurushia. Hata kwa ndoa yako watakurushia. Wakati wanaona unatembea na mzee wako polepole, wanasema ati wewe ushapikia mume wako dawa. Ana hii. Wewe tuliza moyo. Endelea kulinda ndoa yako. Na mume wakati wanasema hivyo, wewe tuliza moyo. Ikiwa redio lazima ununue makaa uweke ndani ndio iimbe mzuri. Na makaa yetu sisi wa Kristo ni nini? Na hayo mawe wanaturushia, hatunajifanya tumeokoka. Mbona hatuna hii? Mbona hatuna hii? Tuna Mungu ndani yetu. Haleluya. Ikiwa umeokoka, wewe chukua imani ya kutosha, usimame na Mungu wako. Na wakati Mungu wako anasimama ndani mwako, kila kitu Lazima adui yako ataona ni mbaya. Ehe.
Amen.
Endelea.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni wimbo wangu, tena ni nguvu zangu.
Yes.
Hakuna haja mtu akiona haufai, Mungu naye anaona wewe unafaa. Endelea mbele, usikate tamaa.
Amen.
Mungu ako pamoja na wewe. Nimejua wakati mlianza kujenga hii kanisa ni wengi, mlikuwa wengi, lakini wengine wakaona mbona mnasonga, wakastuka, wakaenda kando.
Yes. Yes.
Tuliza moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Reverend, tuliza moyo.
Amen.
Usisema ati wameenda. Wakati unaweka mabati itajaa. Haleluya. Na wakati itajaa, nawe weka pambio, ukiimba ukifurahia. Mimi nimefurahi sana kanisa ambalo linajengwa permanent. Hiyo ndio kanisa.
Amen.
Ukiona mabati ni ya kuhamahama.
Yes.
Amen.
Amen.
Reverend, weka mkazo. Enda kitabu cha Wakorintho wa pili. Sasa nataka kuingia kweli. Na tafadhali Biblia ni msumeno. Inakata, inaenda mbele, nyuma.
Narudi.
Ikikukata, weka hapo tu mkono ushike.
Amen.
Ikienda mbele, shika akili yako.
Amen.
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 Ala, twende. Wakorintho wa pili mstari wa 9, tusome polepole mpaka tufike 8.
Nitasoma Wakorintho wa pili 9 kuanzia penyewe. Biblia inasema
Kuanzia 8, 6, 8.
kuanzia 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye hapa atavuna hapa, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue wakati Mungu amekuita katika dhehebu hili, ni dhehebu lako. Jichukue nafsi yako, mwili wako wote, utumbukize kwa hii kanisa. Na moyo wako wote, na akili yako yote. Wakati unaingia, hata uwe mmoja, kabla Reverend hajaingia, hata kupeleleza moyo wako, ukiimba pole pole kwa ajili wengine wakukute, unaimba, unaitisha malaika kanisani. Ujue Wakristo wengi wako na vikwazo. Mwingine ataingia kwa ajili ya mwingine, mwingine naye hawezi kuimba kwa ajili ameona mwingine.
Yes.
Wacha nikuambie, lile mbegu unapanda, ndicho hiyo mbegu ndio utaenda kuvuna.
Yeah. Yes.
Haleluya. Ningelipenda kanisa la Ebukaka, nyinyi ni watu wazuri, msiwe na mbegu kama hiyo. Na ikiwa uko na mbegu kama hiyo, ipepe uweke kando na utupu. Ujue amefundisha kuhusu damu ya ukoo. Damu ni mbaya ya ukoo.
Yes.
Unaweza itwa jina ambalo huyo mtu hakuwa anaenda kanisani.
Hey.
Lakini kwa ajili ya wakati kama huu lazima kila mtu aende kanisani.
Yes.
Wewe utajisikia uende kanisani, lakini utapepa hiyo damu ya ukoo yenye haikuwa inaingia, ndio inafanya fitina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si tuko hapa na wafitina.
Yes.
Huko kwetu ndio wako wengi, hapa hakuna.
Uko.
Haleluya. Wakati Kristo ako ndani mwako, angalia vile unatembea. Usingoje wakati unaona mtumishi wa Mungu ndio unanyenyekea. Usione wakati unaona Mkristo mwenzako ndio unanyenyekea. Mungu akae ndani mwako kila siku, usiku na mchana, yani mwaka na mwaka.
Amen.
Wewe unapendaje kila wakati wakuchie umekaa nyumbani ati ndugu, yani ndugu gani huyo? Akiwa ndugu atakaa na wewe, na akikaa nyumbani si ndugu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anataka tu apembelezwe, ndugu siingie kanisani, jameni, oh, ba, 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 ba.
Eh? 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 Ya. Hiyo ni ya nini?
Sasa hiyo yote sichukue jukumu wewe ende kanisani, usikie injili, Kristo akuinue.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukipanda pilipili utavuna pilipili.
Yes.
Ukipanda mwembe utavuna mwembe.
Utavuna maembe. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe chakua, yani confirm umepanda nini.
Chakua. Yes.
You just confirm first. Unaonaje ni nini umepanda?
Yeah.
Hapa hii ni madhabahu.
Yes.
Amen. Ni madhabahu ya Mungu.
Yes.
Wewe Mkristo, wakati unajihurumia, unaanza kuwaza kukunywa sumu, ni matendo mabaya, unaingia kanisani ukiwaza.
Yes.
Ikiwa unaweza sikia injili, huwezi ukakunywa sumu.
Yes.
Ikiwa unasikia injili, hauwezi ukafunga virago unatoroka mume wako. Ikiwa unasikia injili, hauwezi ukafukuza mke wako.
Yes. Amen.
Haleluya. Wangapi wanajua njiwa? Ndege.
Uh-huh.
Unaonaje ako kandege? Kameoa. Haleluya. Apigie makofi. Ukifanya yaani ukienda tu utafiti pole pole, ako kandege ndio kalirudi kutoka kwa Nuhu kusema ya kwamba usalama umepatikana.
Yes.
Kakapepa tau kwa mdomo. Na wakati kalirudi kalibarikiwa kakaoa. Ukiwapata mahali kanatembea, wanatembea ruwi kamoja mbele, kazeka ako mbele na kamama kako nyuma, kanauliza tunaenda wapi, na wakati tunaenda tarudi na nini?
Wawili.
Na kazeka anasema wewe ngoja tu, pole pole tu, hakana haraka. Tuliza moyo mama. Lile unaona ni ngumu kwa mwanadamu haliwezekani, na kwa Mungu
Yes.
Inawezekana.
haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Ujue wakati unakaa unajihurumia, unajipika cheki kama kari, unakaribisha mapepo. Wewe ni Mkristo, wakati unaona jambo linakuja ngumu, tafuta ile wimbo unaimba vizuri, alafu inateremsha malaika kwako, ujihisi ya kwamba Mungu wako ndio huyu. Hata unapeleka tu mkono unamuona, kwa ajili unaimba, umesahau mambo yote ya vitina, ya vikwazo. Wewe ni na Mungu wako watu wangapi?
Wawili.
Imba, alafu imba wimbo wako, piga magoti uombe. Wakati unaomba, Mungu anasikia sala yako, na akisikia sala yako wataulizana ulienda kwa mganga gani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mweusi, nafurahia weusi wangu.
Amen.
Na wakati wananiongea mimi najisikia niko sawa.
Sawa.
Hata wewe jisikie sawa. Wacha kujiona ati wewe ni maskini, wewe ni tajiri.
Yes.
Baba yako ni tajiri. Wakati utaachana na maovu, baba atakuita, atakuweka kwa kiti kizuri. Ule mtoto mpotefu wakati aliomba mali yake na akaenda karibu. Wakati alienda karibu, akajihisi ndani ya moyo wake, niko na baba, nilimkosa, nikimrudia atanisamehe. Sasa alirudi kwa baba, akaanza kucheza. Baba yake akaona mtoto wangu, akamkumbatia. Na tena ndugu zake wakaona wivu.
Yes.
Haleluya. Wewe huyu ndio baba yenu.
Amen.
Ikiwa yeye ameamua kusamehe mshiriki mwenye alikosa, wacha mshiriki akuja ashiriki.
Yes. Amen.
Nyinyi mko na tabia gani? Ati mimi kama huyu ako hapa siingi huko do. Huyu ni baba yake. Angalia ule mtoto mwenye alikuwa ameomba mali yake amekula na nguruwe, lakini akaona nimekosa nirudie baba, na hana chochote, akarudia baba yake, akamkaribisha. Haleluya.
Amen.
Si ni shangwe kwa baba. Endelea.
Yes. Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mnaona wanafundisha kuhusu kutoa, unasikia vibaya sana. Wengine wanasema mimi nitatoa, nimesikia mafundisho vile wamesoma na vile wamefafanua, mimi nitatoa fungu langu la 10 kwa madhabahu. Haleluya. Wewe endelea kutoa. Wenye kuja kuua moyo ati unajifanya na sisi tulipeleka tuko hai. Ulikuwa unapeleka na mawazo mbaya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Unajua vile sadaka inatolewa. Sadaka kaa naye jioni. Kaa naye jioni, uko na watoto ngapi?
Chukua mtoto wa kwanza, ita jina, hiyo ni weka hapo hiyo pesa. Mtoto wako. Wa pili weka, wa tatu weka, we mwenyewe weka, ya mume weka. Anza kutubu. Kusema napeleka kwa madhabahu. Nataka nibarikiwe na watoto wangu.
Yes.
Mtoto cheni, mapepo isimfuate.
Yes.
Ikiwa ni jina litamharibu, Mungu niondolee.
Yes.
Ondoa hilo jina.
Yes.
Andika kwa kalamu ya chuma.
Hey.
Jina mzuri, mtoto abarikiwe.
Amen.
Mtoto wa pili ni John.
Hey.
John asifute bangi. John asikue mang'aa. John asikue kaiti.
Yes.
Baba takasa John.
Takasa.
Rudi kwa mzee.
Yes.
Haleluya. Guza mzee wangu. Hii sadaka haendagi kanisa na ni mlevi.
Yes.
Mungu, mkono wako ni mrefu. Guza huyo mzee.
Guza.
Haleluya.
Amen.
Alafu peleke kwa madhabahu pole pole.
Pole pole.
Na uweke. Kitu itakutoa huko nyuma kukuja hapa mbele ufikie madhabahu ni sadaka na fungu la kumi.
Amen. Amen.
Wakati utaona moyo wako ni mzito, kuja upige magoti wa kuombea.
Yes.
Laana iende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko huko na mdomo unarusha mpaka inagonga ukuta inarudi. Rebound ya maneno iko kwa madhabahu ya Mungu.
Hey.
Mungu atafurahia kweli?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Tuliza moyo.
Amen.
Hata we mwenye ulikuwa umesema mwaka huu natoka kwa ndoa yako, hiyo ni mawazo yako. Tuliza moyo.
Amen.
Mzee ukitaka tu kumfaulu kukaa na yeye, vile hii ndege inatembea mbili mbili. Inatembea iko na mzigo imepepa kweli?
Hakuna.
Iko na chondo ya kupepa mahindi.
Hapana.
Wanaongeanga pole pole.
Yes.
Uniheshimu na mimi nikuheshimu. Tukae pamoja watu watuone tuko uniform.
Yes.
Haleluya. Ombea, muombe. Chukua hatua. Tangu uoe utaombea mke wako. Hata kufunga uwezi, kufungia mke wako muelewane. Na mke utaombea mzee wako. Haleluya. Sijui huku wacha nione hii maneno. Haleluya. Wangapi wanajua ndege ingine inaitwa Nangofia? Inakuanga hivi na kitu hapa. Huko kwetu wanaulizanga Nangofia nitaoleka wapi ikifanya namna hiyo na yeye. Wangapi wanajua hiyo ndege?
Wesley.
Yeah?
Kwesule, tunaita kwesule.
Kwesule. Pigia Kwesule makofi. Na waambie Kwesule toka. Nyinyi mlienda unapiwa ndege ndio mnasumbukana kwa doa. Nangofia Kwesule nitaoleka wapi?
Anakuonyesha.
Na unaenda huko. Badala uulize Mungu, unauliza Kwasule. Kwasule ishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Aendelea, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Fika tu hapo. Pigia huyu msomaji makofi mazuri. Na kuanga na sekunde kidogo kwa kufundisha. Amen. Eburu, ulisoma hapo vizuri sana. Ati wewe kuwa na moyo mkunjufu. Wakati unatoa, wewe toa na moyo mkunjufu.
Yes.
Na wakati unatoa na moyo mkunjufu, naye Mungu atakubariki.
Yes.
Na atakuinua, atapanua mapokeo yako ya fedha ama mali yako.
Yes.
Mnanipata?
Yes.
Sasa ni mbona huwa mnalalamika? Wakisema mchengo, Kila siku ni mjengo tu, kila siku mjengo tu. Kwani nyumba yako unafakianga mara ngapi kwa mwezi? Ya Mungu mnalalamika. Yenu wenyewe ndio mnapenda sana. Haleluya.
Amen.
Nyumba yako mlijenga na watu ngapi?
Mimi peke yangu.
Na kama hii sasa kanisa, mimi naona huyu akitoa 20,000, 10, 10, 20, 5, si inasonga.
Eh.
Mpaka mnataka tu mpatie homework ya Reverend kuomba usiku, aliye, ujue tena muachie nafasi awe na Sako na mke na watoto. Mimi ya kukaa na mke tena ulizeko maswali mama watoto. Una feel yake. Haleluya.
Amen.
Ujue wakati mnampatia nafasi ndio tena akikaa vizuri Mungu atalipua kipawa ingine ndani. Na akilipua ndio mnapona. Haleluya.
Amen.
Mimi nimefika hapo. Mungu amani awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza hivi, wangapi wanaonanga Pendo TV? Furaha kwa jamii. Kama uoni, angalia mwenye anaona, utakuwa umeona Pendo TV. Wangapi? Mungu awabariki.
Amen.
Wangapi wanaonanga Reverend wenu? Mungu awabariki. Ni wangapi wanapenda ahubiri kwa Pendo TV?
Amen.
Kwa moyo moja. Moyo mkunjufu. Haleluya. Lira shinge lyange Simon. Ndibula malenya.